Wafanya biashara wa soko kuu la Mwanza pamoja na stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani maarufu stendi ya Nyegezi wameamuliwa kuondoka mara moja ifikapo tarehe 5 mwezi wa 9 katika maeneo hayo ili kupisha ujenzi wa soko na stendi ya kisasa. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Nyamagana Daktari Phyllis Nyimbi kiwa eneo la makabidhiano sambamba na kuonyeshana mipaka kati ya mkandarasi mzawa Mohamed Builders na timu ya wataalamu kutoka halmashauri ya jiji, wilaya ya Nyamagana na wadau maeneo hayo ya miradi. Ujenzi wa soko kuu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 21 fedha za walipa kodi, wakati ambapo mradi wa stendi kuu ya mabasi Nyegezi utagharimu shilingi bilioni 15.
Tarehe 5 Septemba 2019, basi tuwe mahali hapa tumeshapisha kwa ajili ya kuanza ujenzi. Nyamagana oye! Kama tulivyosema, tuna miradi miwili tumepata. Mheshimiwa Rais wetu na wasaidizi wake wameruhusu fedha bilioni 38 kuja jiji la Mwanza iliyoko ndani ya wilaya ya Nyamagana. Bilioni 15 zinaenda kujenga stendi ya Nyegezi na bilioni 21 point zinakuja kujenga soko hapa. Kwa hiyo katika hayo nini chetu tunapaswa kufanya? Kwanza, kutoa ushirikiano kwa mkandarasi. Mbili, kuonyesha uzalendo wetu uliotukuka. Tatu, kuwa na uchungu na fedha hizo zote, ni fedha nyingi sana.
Akizungumza na wafanyabiashara katika eneo la soko kuu, mkurugenzi wa jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba amesema shughuli hii imefanywa kwa kushirikiana na viongozi wa soko na wafanyabiashara, lakini pia akasisitiza mkandarasi kupewa eneo la kuweka vifaa vyake, ambapo wameteua eneo jirani la stendi maarufu stendi ya Mwaloni, na badala yake sasa stendi hiyo itahamia eneo la Mbugani.
Hawa ndio viongozi wetu hapa na tumekuwa nao bega kwa bega tangu tunaanza michoro mpaka leo hii tunakuja hapa kumkabidhi eneo la ujenzi mkandarasi. Atahitaji eneo la kuwa anaweka vifaa vyake. Kwa hiyo tumeteua hii stendi hii mkandarasi ndiyo atapewa kwa ajili ya kuhifadhia vifaa vyake. Na kwa kuwa soko linahamia kwa muda kule, stendi hii itahamia kule ili wateja wazidi kufurika kule kwenye soko jipya.
Katika shughuli hii imehudhuriwa pia na mbunge wa Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula, naibu mstahiki meya wa jiji, pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana.
Watu wa Nyamagana, pamoja na kampeni zote, kila tulikokuwa tukipita tuliahidi ujenzi wa miundombinu hii mikubwa ya kihistoria, na leo tunaona ni hatua nyingine kubwa ambayo inakwenda kuzaa matunda. Tumesikia kauli ya mwenyekiti wa soko, tumesikia kauli ya mwenyekiti wa wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga. Ombi langu na rai yetu, mkandarasi, kama tulivyokwisha kuongea, naamini ujenzi huu utaenda ndani ya muda na ikiwezekana ndani ya muda mfupi zaidi kuliko ule tuliokubaliana. Lakini la pili, mkurugenzi ameshasema na ameweka nadhiri kwa watu wote walioko kwenye maeneo wanayotumika sasa, baada ya ujenzi kukamilika ndio kipaumbele cha kwanza. Na mimi kama mwakilishi, hilo ndio jicho langu la kwanza kulitazama.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutoa miradi mikakati miwili yenye mabilioni ya shilingi kwenye jiji la Mwanza, ikiwemo stendi ya kisasa ya Nyegezi, lakini pia soko la hapa Pamba. Nachotaka kusema ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Ndicho kinachofanyika, ndicho watu walichoahidi, na Mheshimiwa Rais akiwemo, Mheshimiwa mbunge na sisi wengine wote tuliahidi haya. Mbali na mambo mengine yote yanayofanyika, lakini miradi mikubwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa chama, naomba sana upokee hiyo kwa heshima na taazima kwamba ni utekelezaji wetu wa chama.
Mwambie walinde vitu hivi, walinde ili wakandarasi wafanye kazi kwa amani. Na watu wanaweza wakanafika pale, wengine wanaiba. Na sisi kama chama tutakuwa makini sana.
Mohamed Builders ndiye mkandarasi anayejenga soko na stendi hii. Anawahakikishia ushirikiano wa ajira watu wa eneo hili, lakini pia viongozi wa wafanyabiashara soko kuu pamoja na uongozi wa machinga wakasema neno kwa wageni hawa.
Mheshimiwa amesema tarehe 5, ingekuwa hata leo na hamu ya kuanza kazi. Nitahakikisha ajira ipatikane, nyie kwanza mpate ajira. Tutahitaji watu wa fani mbalimbali, vibarua, mafundi wa aina mbalimbali, madereva, maopereta, maaskari, watu wa store, na hasa sitawasahau mama ntilie.
Kwa majina naitwa Bwana Hamadi Ismail Chola, ndio mwenyekiti wa soko kuu la mkoa wa Mwanza. Naomba soko letu lijengwe imara na lenye madhubuti. Kingine, Mheshimiwa Mkurugenzi, niombe soko lijengwe kwa muda mfupi, lisichukue kwa muda mrefu.
Wakati wanaanza mchakato huu, kitu kimoja viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo, ndugu DC, tulikubali mradi huu mkubwa umewajumuisha na wafanyabiashara wadogo wadogo katika historia, nyinyi ndio mmetukulisha leo. Lakini haitoshi ndugu mkurugenzi, ramani inaonyesha kutakuwa kuna maeneo ya wamachinga pia yanapatikana ndani ya soko jipya. Hii ni heshima kubwa sana.
Mohamed Builders ndiye mkandarasi anayejenga pia soko kuu jijini Dodoma pamoja na stendi kuu jijini humo. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.